Mhandisi Charles Sangweni ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mkondo wa Juu wa Petroli, na mamlaka hii kazi yake ni udhibiti wa shughuli zote ambazo zinafanyika kwenye utafutaji, uzalishaji au uendelezaji wa mafuta na gesi. Kwa Tanzania shughuli za utafutaji zilianza miaka ya 50 na kwa kipindi chote zimekuwa zikifanyika chini ya serikali, lakini kupitia kampuni tanzu au kampuni yake kuu ya maendeleo ya petroli Tanzania kwa maana TPDC. Ilipofika mwaka 2015, ilionekana ni bora TPDC ikakua zaidi na ikaundwa au ikabadilishwa kuwa kampuni ya taifa. Kwa hiyo TPDC kwa sasa inafanya shughuli za kibiashara na inafanya shughuli kama makampuni mengine ambayo yako hapa Tanzania kwa ajili ya utafutaji wa mafuta ikiwemo Shell, Equinor, Exxon Mobil na mengineyo. Sasa baada ya TPDC kubadilishwa kuwa ni kampuni la kibiashara, ilionekana lazima kuwe na mdhibiti ambaye ataendelea kudhibiti shughuli za makampuni haya ikiwemo TPDC yenyewe kudhibitiwa. Na hapo ndipo tulipoanzishwa sisi ambao kwa Kiingereza tunaitwa Petroleum Upstream Regulatory Authority au kwa kifupi PURA. Na tulianzishwa kupitia sheria ya petroli ya mwaka 2015. Na baada ya kuanzishwa tu tuliunda timu maalum ambayo ili operationalize au ilisimamia utekelezaji wa majukumu ya PURA mpaka pale PURA ilipoanza rasmi mwaka 2017 mwezi wa 4. Kuanzia mwaka 2017 tulikuwa tukishiriki maonesho haya na effectively tumekuwa tukishiriki sana ndani ya miaka 4 ambayo serikali yetu ya awamu ya 6 imekuwa ikiongozwa au imekuwa ikiendelea kufanya majukumu yake chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuwa nikihudhuria na tumekuwa tukiwa na banda kwa miaka hii yote 4 na kila mwaka kuna improvement ambazo tunaziona, lakini kwa mwaka huu kwa kweli niseme kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri zaidi. Moja, vitu vingi vimeenda kidijitali, lakini mwamko wa wananchi kwenye maonesho umekuwa ni mkubwa. Flow ya wananchi kwenye banda letu imekuwa ni kubwa kuliko miaka yote, na maswali mengi yanayoulizwa ambayo mengi tunayapatia majibu yamekuwa ni maswali ambayo kwa kweli ni logical na yanaonyesha jinsi gani wananchi wamejenga uelewa mkubwa juu ya mafuta na gesi. Kwanza, kazi za PURA zinajumuisha mambo mengi, lakini kama ulivyosema, swala kubwa kabisa ambalo tunalisimamia na ushiriki wa Watanzania na kampuni za Kitanzania kwenye shughuli za mkondo wa juu wa petroli, hasa za utafutaji. Wakati tunafika au tunaanzishwa, kitakwimu ushiriki wa Tanzania hasa kwenye ajira na makampuni ulikuwa chini ya asilimia 55, lakini leo hii tumefikia zaidi ya asilimia 85. Na hii tunaipima vipi? Tunaipima kwa kuangalia makampuni ambayo yamekuwa yakishiriki kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo kwenye kukusanya data kwa ajili ya kuangalia kama kuna uwezekano wa mahali kupatikana mafuta, kwenye uchimbaji wenyewe tumekuwa na drilling campaigns za hivi karibuni. Ya kwanza ambayo ilikuwa ni kubwa na ya kuonekana ilifanyika maeneo ya Bahari Kuu mwaka 2018 ambapo tulichimba kisima kimoja kupitia Equinor, na kwenye ile drilling campaign kwenye crew ambayo ilikuwa kwenye meli ya uchimbaji, kati ya wafanyakazi 150 tulikuwa na wafanyakazi 52 kwa mara ya kwanza. Tulizoea kuona tu wanakuja wenzetu, meli imejaa watumishi ambao wanatoka nje ya nchi, lakini tuliweza kupata watumishi kutoka ndani, na wengi walikuwa wamepata uzoefu kutoka nchi mbalimbali na wengine kutokana na projects ambazo zilifanyika huko nyuma. Lakini sasa hivi tuna drilling campaign ambayo tuko kwenye maandalizi na inaendelea. Tutachimba visima vitatu kule Mtwara kupitia kampuni yetu ya Moren Prom, lakini kwenye ile block au kwenye kile kitalu ushiriki wa Tanzania kwanza kwa kampuni tayari TPDC inashiriki kwa asilimia 40. Kwa maana hiyo TPDC kwenye ile PSA au mkataba ni mshiriki kwa asilimia 40, 60 zimebaki kwa watu wa nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Kampuni letu tu la kitaifa tayari limeshawezeshwa na limekuwa na ushiriki mkubwa kwenye hizi shughuli. Lakini hadi sasa tunahakikisha kwamba zile kazi zote ambazo zinaweza zikafanyika na makampuni ya Kitanzania zinatekelezwa na makampuni ya Kitanzania. Na niwaambie tu ukweli kwamba katika kila makampuni 10 ambayo sasa hivi tunayaweka kwenye zile kazi, zaidi ya makampuni 6 yanakuwa ni ya Kitanzania. Ni vita, lakini tunajitahidi kupigana ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika. Lakini hata hivyo, kwenye haya makampuni ambayo yametoka nje, nafasi nyingi ambazo zilikuwa ni za watumishi za hasa za juu za uongozi zilikuwa zinaenda kwa wenzetu wa nje. Lakini kwa leo ninapoongea, ukienda kwenye makampuni kama Pan Africa au hiyo Moren Prom, karibu asilimia 95 ya viongozi wa haya makampuni ni wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa. Kuna maeneo ambayo kama mwenye kampuni au mmiliki wa kampuni hawezi kuyaachia, lakini tunajitahidi kwamba yale maeneo yote ambayo tuna uwezo wa kuweka Watanzania wenye uzoefu na uwezo, basi wanapata hizo kazi.